Uwanja huu wachezaji wamecheza kwenye uwezo wao, wameshinda kwa sababu ya uwezo wao. Mimi ni mmojawapo, narudia tena, mimi ni mmojawapo. Uwanja wa Chamazi siutaki hata kidogo, hata robo. Uwanja sio rafiki kwetu, uwanja sio rafiki kwetu.
Kwa nini nyasi rafiki, taa, kila kitu kipo vizuri?
Hata taa hizi hata nyumbani kwetu zipo bana, taa zipo tu. Hata Bunju kule si tuna taa zipo, mbona zinawaka vyumba vya kubadilishia nguo.
Kwa hiyo mnataka uwanja gani?
Sisi wowote ule hata wangetupeleka Mbeya ule uwanja wa Sokoine poa tu, lakini uwanja mimi siutaki hata kidogo, sio rafiki kwetu.
Lakini huu sasa mkiletwa hapa na mwenyeji Azam mnakuja kucheza naye,
Nani mwenyeji? Sawa, mwache sikatuleta mwenyeji yeye, lakini wengine wote hatuwataki sisi, uwanja hatuutaki.
mbali na matokeo ambayo mmepata leo hii.
Matokeo haya ndio maana nimekwambia Simba Sports Club tumeanza sasa mbio za kuitafuta Azam Federation Cup. Tunalitafuta kombe, tumeanza leo, tutaendelea na wengine watakaokuja. Yeah.
Leo tumeshuhudia nyota wapya ambao wamesajiliwa wakipata nafasi, Fred lakini pia Omar. Unazungumzaje performance yao? Akifunga Jobe, lakini pia yule Mzanzibari naye akitupia kambani goli moja.
Sawa, wachezaji wapya walikuwa wanafanya mazoezi, ndio kwanza wameanza kufanya mazoezi leo.
Kuna mazoezi
Wameanza leo na Tembo. Tembo na ukubwa wake leo kadondoka, Simba mkubwa. Kwa hiyo wachezaji wa Simba leo wamefanya mazoezi mazuri, tumewaona. Ndio maana umeona hata pale kwenye wachezaji wa akiba Simba waliweka wachezaji wanne, watano tu. Magolikipa wawili na wachezaji wa ndani watatu. Kwa hiyo leo tumemaliza mazoezi rasmi, tunakwenda kufanya mazoezi mengine na Mashujaa.
kwa mazoezi mlioyaona nyota wenu wapya, mmeridhika kwa 100%?
Huwezi ukarizika nao leo kwa ajili ya mechi moja. Tusubiri tutakapokwenda kukutana na Mashujaa, tutakapokwenda kukutana na Tabora United.
Ni salamu mnawatumia watu wa Kigoma?
Kigoma mimi wakwe zangu wale kule nyumbani nimeoa, lakini wakae wajitafute. Tunakwenda kwa kishindo, tutakutana nao kule. Sasa hivi yoyote tutakayekutana naye hatutomwacha salama.
Eh?
Tuna shida na pointi tatu, tuna shida sasa, tunaanza kutafuta ubingwa rasmi.
Gari limewaka la mnyama.
Chuma imewaka, tukutane Lake Tanganyika.
Eh? Chuma inapanda mlima Kitonga.
Tunakwambiaje? Yani ndio kwanza gari iko kwenye gia namba 3.
Eh?
Yes.
Shukrani sana.
Tuko pamoja, tukutane Lake Tanganyika, Kigoma.
Kigoma.
Sehemu moja ya Tanzania. Tunavyotamani kwenda kucheza Arusha, tunavyotamani kwenda kucheza Kigoma, tunavyotamani kucheza Mwanza, ndivyo ambavyo tunavyoenda tamani kwenda kucheza wapi? Zanzibar. Ngoja nikupe faida sasa. Kwa hatua ya Simba klabu bingwa barani Afrika, kikanuni ya kafu hivi sasa ndani ya Tanzania bara, baada ya kufungwa uwanja wa Benjamin Mkapa, hakuna kiwanja chengine ambacho kinakidhi kanuni kuchezea katika hatua tuliofikia.
Kimataifa, si ndio?
Kanuni pekee inaruhusu New Amaan Stadium kimataifa.
Kimataifa, si ndio? Ambako kimataifa unaweza kwenda hata nchi nyingine.
Tulia basi kwanza, ngoja basi isike.
Unaweza kutoa mbali. Yaani kimataifa Al Merrikh wamekuja hapa kimataifa. Tunazungumza ligi. Tunazungumza ligi yani.
Nimesema swala la ligi kwa mujibu wa kanuni ya 6-2 TFF wana mamlaka. Sisi kama Simba Sports, endapo inavyosemekana kama kweli ndivyo tumepeleka nini maombi, tuwaachie wao maamuzi watakwenda kufanyaje, yes au lakini watu wa Simba tuko tayari kokote kwenda kuisupport timu yetu.
Maombi. Kuamua. No.
Kisugu, ikitokea mmepewa FA kwenye uwanja huu na mmeutumia, ikitokea Premier League kwenye kiporo unakuja huu, mtakuwa comfortable?
Mimi nafikiri no comment, tusubiri muda. Muda utakuja kuongea katika hilo.
Kwa maana kwamba mtaenda Zambia, si ndio?
Muda utaongea katika hilo.
Kisugu, experience
Mwaka huu kazi ipo.
Muda utaongea katika hilo.
Sawa sawa. Sasa nataka tubaki kwenye eneo lingine hapa. Sawa. Tumeshuhudia watani zenu wa jadi jana hapa wamempasua mtu 5-1, nyinyi leo 4-0. Jana mwalimu alituma message kubwa sana kwako akisema watu wa Simba hamna tu timu. Hamna timu bora kama ilivyokuwa miaka ile minne. Sio issue uwanja. Miaka ile minne mlikuwa mnapasua tu hata hapa tu fresh.
Ubora wa timu hauchaguliwi na mvunja kuni kama mwalimu ambaye saizi amelala kwa Tabata. Ubora wa timu unachaguliwa na wenye mpira wao katika bara la Afrika. Nenda kaulize kafu ndio utajua ubora wa Simba uko wapi. Simba ni ya saba uko bora katika bara zima Afrika. Kwenye mataifa 54 kwenye timu zaidi ya 810. Simba ngapi brother? Sasa mwalimu amelala zake huko Tabata, hajui maskini, hajui mbele, hajui nyuma, anasema Simba sio bora. Sio okay, ni maoni yake. Hatuwezi kukataa.
Kapasua sana jana nazi hapa.
Kisugu, ulikuwa Abidjan, Ivory Coast. Amezaliwa huko Pacome Zouzoua. Kuna story nyingi sana. Mashabiki wapo ambao wanasema Pacome, waziri kamkataa, pengine street yuko mtaani. Jina lake lilikuwa linazungumzwa kuonekana mmetoka Tanzania.
No. Nimekaa Ivory Coast siku 6. Bahati nzuri nimekaa Abidjan, nikaenda San Pedro kule, nikatoka kule nikaenda kule, kuna jina moja kama la Kitanga Tanga, inaitwa wapi kule?
Koku kule nikaenda, sikuwahi kulisikia jina la Pacome Zouzoua wala sijasikia jina la Aubin Kramo. Kuna skendo ambazo tunazitengeneza tuachane nazo ambazo hazina msingi kwenye mpira wetu. Tuondoe siasa na bla bla. Yule Zaha unamjua?
Wilfried Zaha.
Hivi nani anaweza kumweka nje yule? Pacome Zouzoua? Acheni stori za mitaani hizo. Kimsingi mimi nimekaa kule stori za Pacome sikuzisikia, na ndio maana waziri anasema mtambui.
Hakuna mchezaji ambaye anacheza Tanzania kule anazungumzika.
Hakuna, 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 hakuna brother.
Togo kule.
Nimemuuliza Wawa, nimepata shida kupata jina lake. Nimemuuzia Aubin Kramo, nimepata shida kupata jina lake. Nimemuuzia Pacome Zouzoua, ndo kabisa hawamjui.
Yaani kabisa.
Hawamjui.
Yaani kuna ile anamjia kuna kabisa.
Kabisa hawamjui.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.